Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao wamekutanisha bingwa mtetezi wa kombe hili ambaye ni Young Africans dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, ambayo tunafahamu Polisi Tanzania kwa sasa wanashiriki Championship. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-0, na magoli ya 5-0 moja kwa moja yameweza kuipeleka klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika hatua ya 16 bora michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup. Fahamu Yanga Sports Club wameendelea kutoa dozi kubwa, ambapo tunashuhudia siku ya leo mchezaji Joseph Guede ameweza kung'aa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Katika dakika ya 13 Joseph Guede aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza mara baada ya Augustine Okrah Magic kufanya kazi safi na Joseph Guede kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza. Lakini kwa upande mwingine bao la pili la klabu ya soka Yanga liliweza kufungwa na Faridi Musa Maliki mara baada ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu kuweza kumtengenezea nafasi, na Faridi Musa Maliki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Na kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakaendelea kufanya msako mkali katika dakika ya 45 ikiwa imeongezwa dakika moja kupitia kwa Joseph Guede akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na bao hili mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Young Africans walikuwa wakiongoza kwa mabao 3-0. Katika kipindi cha pili Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4 katika dakika 82, lakini Sheikhan Ibrahim aliweza kupiga mkwaju wa penati katika dakika ya 87 mara baada ya Clement Mzize kuchezewa rafu ndani ya boksi. Kwa hiyo penati hiyo ikaweza kuifanya Yanga kuandika bao la 5, na mpaka mwamuzi wakati alipopuliza kipenga chake, basi Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 5-0 mbele ya Polisi Tanzania na kuweza kusonga hatua ya 16 bora michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup.